Vipi wewe, mbona umekuja kukaa nje? Ama ndio tuseme sasa unamsubiri huyo bwana wako wa mafichoni aweze kuja ili muweze kuzungumza, si ndio? Unataka kunizunguka eh? Ndio maana umekuja kukaa huku nje.
Darashida, mimi sitaki hata kumwongelea Daudi. Tumbo linaniuma, najisikia vibaya, na ndio maana nimekuja kukaa huku, angalau basi hata nipigwe na upepo. Tokea nimekula kile chakula, sijui ni nini kimeingia katika tumbo langu. Nimesikia uzito katika tumbo langu, sielewi shida ni nini. Darashida, hali yangu ni mbaya. Nalisikilizia basi niweze kwenda hata hospitali nikaangalie, kwa sababu nimekula majani ya mpera lakini bado halijasaidia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi nilipika chakula kichafu? We mtoto wewe, hebu kuwa na adabu. Unawezaje kuzungumza maneno hayo wakati mimi ndo ambaye nilikuwa ni mpishi katika hicho chakula? Unataka nijisikiaje? Hujafunzwa kwenu? Yaani mimi naweza kupikia chakula ambacho wewe peke yako ndo ukaumwa na tumbo, mimi nisiumwe na tumbo? Maana yake unasema nini hapo? Maana yake nashindwa kukuelewa. Ni tabia gani hii wewe? Unataka kunifukuza katika nyumba yako ili nikuachie uweze kuonana na huyo kigego mwenzako vizuri, si ndivyo?
Mbona mimi sijasema kitu chochote jamani, Darashida? Kwa nini unapenda kutafuta maneno? Mimi nimesema tu naumwa na tumbo, sija kushutumu wala kukulaumu wala kusema chochote kile. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Sio vizuri hivyo, ujue Darashida, hata Mungu mwenyewe hapendi wewe kuweza kufanya kitu cha namna hiyo. Alafu wewe ni dada yangu, tena mtu mzima kabisa. Usifanye hivyo bwana, haipendezi hata kidogo.
Najua sasa hivi nakubana na kwamba yani nakumalizia tu nafasi katika nyumba yako. Najua unahitaji kuwa na uhuru ili uweze kuongea na Daudi vizuri. Sitaki nataka kwa sababu mimi niko hapa, lakini nikipiga mgongo na kuondoka, najua kabisa wewe na Daudi mtakuwa pamoja. Nalijua hilo. Kwa hiyo hata usiniekee sura ya unafiki, kwa sababu mimi huwa sidanganywi. Mimi na akili kuliko unavyofikiria. Ah, jamani, ndugu yangu leo umekuja. Mbona huko nyumbani taa zitajiwasha zenyewe? Sijawahi kukuona hata siku moja umekuja hapa tokea mimi nianze kuhamia katika hii nyumba. Leo umekuja. Haya, niambie ndugu yangu, leo unajipia gani? Ndugu yangu, usije ukataka kuniambia kwamba kwa urembo uliokuwa nao, usije ukataka kuniambia mambo yameiva. Manake jamani, mimi sijui nitacheza na nini, sijui nitanyanyua buno juu, sijui nitanyanyua guu juu, sijui nitacheza na wigi, hata sielewi. Jasho litanianguka.
Hebu acha vituko jamani, Mohana. Mimi nimekuja kweli, nimekuja kukualika. Nadhani babako anaweza akawa amekuambia kwa sababu Robert ameniambia amekutana na baba yako. Lakini mimi nimekuja kukualika kama rafiki yangu, kwa sababu mimi nimekaa na wewe na uliniona tokea tunaanzisha mahusiano mimi na Robert. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Nikasema siwezi kuacha bila kuja kukualika na kukaribisha. Na nimefurahi kukuona, pia umependeza.
Jamani, hii sherehe mbona tunaianza mapema? Yaani mtakavyopendeza, watoto wenu watakavyokuwa wazuri, mambo yatakuwa mazuri kama kitu gani? Pila unaliona jamani la watu wazuri. Nashukuru ndugu yangu. Unajua watu wachache sana uwaga wanakumbuka kule walikotoka. Kwa ile kipindi kile tulikuwa kama yani tumenyata. Tulikuwa tunachezewa na shangazi yangu jamani, shangazi ana roho mbaya kama nini. Mbona nitakuja nimeupara?
Karibu sana, nitafurahi kukuona Moana. Wewe ni mtu mwema, ulinipa nafasi nikaweza kuwa na Robert. Kiukweli nafurahia sana penzi langu na Robert, lakini ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu yako Moana. Usiache kuja. Nataka uelewe kwamba nitakapokuona furaha yangu pia itakamilika zaidi. Mimi nataka kuondoka, nataka nikawalike na watu wengine.
Ana, shoga yangu Isabia tayari mimi nishaingia ukumbini. Isabia, umeniona gauni langu yani pumpumpu. Yani nimefika pale nimependeza kama yani sijui nikwambie kitu gani. Nimevaa kama mwindi kwa jinsi ambavyo nilivyopendeza. Shoga yangu, naenda kawaalike tuwe wengi. Tuje tusambaratishe jamani. Hiyo stage kama naona. Buno ili nitakavyolikata.
Ama kweli Mohana uishi vituko.
Shemeji, afadhali nimekutana na wewe.
Nadhani unanijua mimi ni rafiki yake na yule mpenzi wako Nana, rafiki wa mke wako, kama hakuwahi kukutambulisha. Lakini mimi nina masikitiko. Umewezaje kumwacha yule mwanamke mpaka akakutawala namna hiyo? Mwanamke vitu anavyofanya mimi mwenyewe sivielewi. Yaani anakuja kabisa, yani anatupangia masharti kana kwamba hata sielewi. Baa nilikuwa niongoze mimi, lakini ameongoza yeye. Hebu nenda kamtoe kwenye zile kazi za baa, mrudishe nyumbani.
Kwanza naomba nikuambie kitu kimoja. Wewe hupaswi kuniambia ni nini cha kufanya. Ni rafiki yake. Lakini mambo ya maisha yangu hupaswi kabisa kuweza kuyaingilia. Mambo ya baa sijui vitu gani, hivyo sio vitu vya kuja kunieleza mimi. Mimi sikumtuma mtu kuja kufanya kazi baa. Mwanamke wangu hawezi kufanya kazi baa. Nadhani umenielewa. Alafu mimi sio shemeji yako. Fanya kama hatufahamiani mimi na wewe kabisa.
Hatufahamiani vipi? Mimi ningesimama hapa kuja kuongea na wewe. Kiukweli mimi nakasirika sana na nina uchungu sana kwa Nana kuja kuchukua nafasi yangu. Yaani amekuja baa pale, wanaume, wazee, watoto, vijana wote wanamtaka yeye. Yeye ndo anaingiza pesa kuliko watu wengine. Anatembea kwanza na yule baba mwenye baa. Ndio maana nikakwambia tutolee yule mwanamke wako, atakuja kutuharibia ile baa bwana, kwa uzinzi.
Wakati mwingine utakaponisimamisha hapa, nisimamishe kwa jambo la maana. Usiwahi kunisimamisha hapa kwa mambo ya kipumbavu, kwa sababu sitosimama hapa kuja kukusikiliza wewe. Umenisikia wewe msichana? Sijakutongoza, sikujui, hunijui. Hata kama ulikuwa ni rafiki wa Nana, nadhani ungekuwa rafiki mzuri, ungeweza kuongea na rafiki yako na sio kuja kuniambia mimi. Kwa hiyo tafadhali kaa mbali na mimi.
Ah, nikajua Ana amerudi jamani, kumbe kakaangu. Karibu kakaangu, karibu tuje tukae, najua huko utakuwa umekuja na mazuri.
Usiniambie kwamba Ana alikuwepo hapa. Nasikia ni mtu mkubwa sana kwenye ile kampuni ambayo tunayoshindana nayo. Nasikia anafanya vizuri sana. Nikajua kwamba siku hizi huwa hamzungumzi, kumbe bado mnazungumza.
Ndugu yangu kaja kunifuata hapa kuja kunialika. Mambo yake na Robert yameiva, anaenda kuolewa jamani. Baba akapewa mnuso, yani baba hata kuniambia. Baba ana siri nyinyi. Namsubiri huku atoke kwenye pombe zake, aje tuketi hapa aniambie kwa nini kanifichia siri. Rafiki yangu anaolewa jamani. Kaka, yaani unajua huyu msichana, yaani Mungu akikukunia nazi anakuna nazi mpaka lile nazi linamwagika. Ndo kamkunia huyu msichana. Mambo yanaenda vizuri.
Ni vizuri, msichana mzuri, mstaarabu, anafanya kazi kwa bidii na kisha anakwenda kuolewa. Vipi wewe dada yangu? Kwa sababu najua na wewe unajituma licha hata ya kupigwa mawe, lakini naona juhudi zako. Sisi hatukufanikiwa kwenda shule nzuri, lakini Mungu amepitisha watu ambao wanaweza kutusaidia tukafika sehemu fulani, na naona dada yangu vile ambavyo unavyopambana. Ehe, vipi na wewe shemeji yangu, lini namuona?
Yaani macho yalivyonitoka sasa. Shemeji gani kakaangu? Nakwambia nimepigwa matukio mimi. Nililabuliwa tukio la kushoto, nikapiga tukio la kulia. Mwanaume huku vaga vugu. Mwanaume namkamata, mara leo yuko na Akida, mara leo kesho yuko na Mwajuma, mara kesho yuko na Shwantumu, kesho mambo vurugu varara. Mwanaume anajidai mimi nakupenda wewe, au wengine mimi napita kama njia. Nikasema njia gani jamani? Njia hii ya kwenda wapi? Kijijini kwetu au wapi? Nikaona nitakuja kunyonyoka nywele bure kwa magonjwa nisiyoyafahamu.
Ulifanya uamuzi sahihi, lakini pia inabidi utafute mtu mmoja ambaye utakayeweza kuishi naye. Dada yangu, tambua watu wote hatuko sawa na wote tunakosea. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, ni kuangalia chaka lako ni lipi ambalo utaweza kuishi nalo na ukaweza kukubaliana nalo na kuendeleza gurudumu la maisha. Mwisho wa siku hata mimi nitatamani sana kukaa sehemu ambayo napata utulivu wa moyo.
Kweli hapo umesema kweli kakaangu, tena umesema kweli kweli, nitajaribu kulitilia maanani. Yaani jamani, yule msichana amenishinda tabia. Nimejaribu kuongea na Pati. Hivi unajua Pati anasema tu tumvumilie, eti kwa sababu hajasoma. Mtu ambaye hajasoma anaweza kuchezea watu vile ambavyo anavyotaka. Sijapendezwa kabisa, na nikiangalia mimi kwa umakini kabisa atakuja kunishinda. Ni mtu gani yule?
Yaani natamani nimfukuze hata kazi. Pati amenifanya mpaka ofisi yenyewe nimeiona chungu. Sema tu ni bosi, sasa nitafanyaje? Inabidi nivumilie. Lakini kiukweli, ningeshaacha kazi mapema tu.
Nilipokuwa namsema ulikuwa unamtetea sana. Lakini unaona alipotufikisha Neta. Labda tungempiga vita mapema, tusingekuwa naye leo hii. Yule msichana ni mvimba kichwa. Yaani vitu anavyovizungumza ni kama vile yani mtu ambaye amekuja kutawala ile kampuni. Alafu naona hawa wajinga wajinga hawa. Pati atakuja kuwapa, watakuja kututawala sisi. Alafu tutaonekana hatuna akili. Elimu zetu tumezitesekea. Alafu tunafanya kazi na watu ambao hawana akili. Hawakusoma.
Kusema la ukweli, mimi mwenyewe nimepaona pagumu. Huku tunakoelekea huku, mimi mwenyewe nitashindwa. Msichana unamwambia hiki anageukia hiki. Yaani ni kama anaenda zigzaga. Simuelewi hata kidogo. Msichana mdogo lakini yuko kama mwanga. Kusema la ukweli, natafuta hata namna ya kuweza kumfukuzisha pale kwa sababu mimi ni HR. Naona makosa yote ambayo yanayotendeka.
Analindwa na bosi. Unategemea tena nini kitokee? Wakati bosi ndio anayemlinda. He. Nakwambia tena, yani mambo ni vululu vululu. Vululu vululu. Ngoja tuone makubwa yatakayotokea baadaye. Anaweza kaleta mpaka na wajinga wengine. Elimu zetu bana kama hazina maana. Yaani siku hizi kusoma ni kama kupoteza muda tu. Tunajitahidi kufuta ujinga. Lakini huku kwenye kazi tunakutana na viweka. Hatustahili haya.
Kama yeye analindwa na bosi, mimi nalindwa na katiba ya nchi. Kama HR, naweza kumwajiri mtu na kumwondoa pia.
Ha? Neta, angalia kibarua kisije kikawa kigumu kwako. Angalia njaa isije katawala nyumbani kwako kwa ajili ya yule msichana mpumbavu. Muache, atajichanganya mwenyewe. Ataingia kwenye 18 na atafukuzwa. Lakini wewe ndugu yangu, ninavyokujua unavyohitaji hii kazi, usije ukajichanganya.
Hivi unapata wapi mamlaka ya kuja nyumbani kwangu? Yaani unatembea kabisa kama mtu anayejiamini. Hivi wewe uogopi kumwagiwa mafuta ya moto? Unatoka tu huko ulikotoka na miguu yako kama miguu ya kuku. Unatambaa huku na kule kuja kutafuta nini nyumbani kwangu? Umeshaniharibia familia. Kila mtu anakuona wewe kama ni bora kuliko mimi. Alafu sasa hivi unataka kuja kuniletea upumbavu? We mwanamke, nakuomba uondoke nyumbani kwangu sasa hivi. Maskini wa Mungu we, nilikuwa nimesahau kwamba umesahau kumeza dawa zako. Wewe unameza dawa zako mapema. Kumbe usipomeza ndivyo unavyokuwa. Nisamehe. Lakini hapa sikuja kukufata wewe. Ninavyojua hapa ni nyumbani kwa Frank. Nilitumwa nije niweze kuzungumza na Robert. Na Robert anaujua ujio wangu. Tumekuja kupanga masuala ya harusi. Kama mama mzazi hataki, tuko mama wengine ambao tunaweza kumsaidia bwana. Wewe ndo wa kuweza kupanua hizo pua namna hiyo na kuniambia mimi hivyo? Ni malezi gani unayoyajua wewe? Kwa sababu ulizaa huyu mtoto wako kiawara na mume wangu, ndio unafikiri una mamlaka ya kuweza kuniambia chochote? Sikiliza nikwambie Mage, kaa katika mipaka yako na nyumbani kwako. Wacha kuingilia nyumbani kwangu kwa sababu hakukuhusu. Umeshaiharibu familia yangu. Sasa hivi umekuja kupanga harusi ya mwanangu. Unajua namna nilivyomzaa kwa uchungu? Unajua nilipomtoa? Sia, hebu funga huo mdomo wako. Wacha maneno yako bwana, nimeshazoea. Naomba uniitie Robert, sina muda wa kupoteza hapa. Tafadhali. Na kama huo uchungu ni wewe peke yako ulijisikia, basi ungekuwa unawajali watoto wako. Unamjali nani? Mwangalie Robert, anajiweka mbali na wewe kwa sababu huna muda kabisa na watoto wako. Mwangalie yule mwingine, ni mlevi wa kutumbukia. Mpaka mimi mwenyewe juzi nimemwokoa kwa wauni wa Simbake.
Mama, kwa kweli mimi sipendezwi kabisa unavyokaa kinyonge. Najitahidi mama yangu kuweza kukutunza vile ninavyojaliwa. Lakini ni kama uridhiki na kile kitu ambacho ninachokifanya. Tokea huyo mwanao aweze kukamatwa na kupelekwa gerezani, ni kana kwamba ameyachukua maisha yako yote. Tutaishi hivi mpaka lini mama? Mimi najaribu kutafuta kazi angalau hata niweze kukusaidia zaidi na niweze kuendana na matibabu yako. Sijui kama unaliona hilo mama yangu.
Linda, wewe ni rahisi mwanangu kuongea kile unachokitaka. Nisamehe pia mwanangu kama nakutia katika majaribu, lakini siachi kumfikiria dada yako.
Kwa sababu kule alipo sio sehemu nzuri. Ni sehemu ambayo anateseka, ni sehemu ambayo anapitia majaribu mengi, analala kwa baridi. Hakustahili yote hayo, japo alikuwa ni mjeuri kupitiliza. Mimi nalala sehemu nzuri, nimeshazeeka.
Kwa hiyo mama, kama asingestahili ni nani mwingine ambaye angestahili? Ni nani alikuwa anafanya makosa? Si yeye mwenyewe? Mwache afungwe. Hakuna haja kumwonea huruma mtu ambaye hajionee huruma mwenyewe wala haionee huruma familia yake. Mama, unajiumiza bure. Angekuwepo katika nafasi ambayo uko nayo wewe, wala asingepoteza muda. Angekula chipsi kuku, akashushia na bia baridi na akalala. Mama, hebu kula bwana.
Hayo unayoyasema ni kweli kabisa, lakini bado siwezi kukataa, ile ni damu yangu. Unajua, wakati mwingine nafikiria labda maisha ya kuwalea nyinyi peke yangu ndo yaliyopelekea yale yote. Labda sikuwa mama mzuri kwenu, labda sikufanya zaidi ya vile nilivyotakiwa kufanya, lakini hakuna mzazi ambaye anamwombea mtoto wake aweze kumkuta sehemu kama zile. Ni mbaya.
Hebu mama, achana na hayo. Hatujafiwa sisi kuona uchungu. Mwache mtu atumikie adhabu yake. Ah, mi nishindwe kula ugali wangu ukakaa tumboni na kuwa nawaza vitu vya ajabu.
Kwa hiyo bila aibu umeamua kumleta yule mwanamke hapa nyumbani kwangu. Robert, unanikosea adabu. Unawezaje kumleta hawara wa baba yako katika nyumba yangu? Ina maana wewe unataka baba yako awe na yule mwanamke ili mimi niweze kufukuzwa? Unajidai ni harusi. Wewe ni wa kwanza kuweza kufunga harusi. Unajua mimi nashangaa sana. Unashindwa kunishirikisha mama yako, unaenda kumshirikisha mtu wa nje huko, alafu unataka yani, jamani.
Tafadhali mama, usinifokee, mimi sio mtoto mdogo. Nadhani hili jambo tulishaliongea mapema kabisa. Ulikataa kushiriki. Ulitaka nani mwingine aweze kunisaidia? Ulitaka niweze kutia aibu katika harusi yangu? Wako watu ambao wamejitolea kuweza kunisaidia. Kama we hutaki, atachukua usukani kama mama. Mimi sijamleta kama awara wa baba. Baba akitaka kuendelea naye ni maamuzi yake, lakini mimi nimemleta kama msaidizi wangu.
Unawezaje kunijibu tumbo wa namna hiyo? Msaidizi wako? Yaani katika watu wote ambao wanapambanga maharusi, ndio uende ukamchukue yule mwanamke mzee kikongwe asiyejua hata mavazi gani ya kuvaa, anavaa masuti katika jua, ndo ukamchukue yule, anaweza kupamba kitu gani? Ngoja nikwambie Robert, unaweza kunidharau mimi kama mama yako, lakini naweza kukwambia kwamba huyo msichana unaenda kuoa hakuna mahali popote mtakapofika naye.
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja mama. Kama umeamua kukaa mbali na harusi yangu, wewe endelea kukaa mbali. Msichana ninayemuoa mimi ni mrembo, mzuri, anajitambua. Sijakutana na mwanamke ambaye anajitambua kama msichana wangu. Nadhani umenielewa mama. Na hata nikipewa mara ya pili niweze kuchagua msichana mwingine, nitamchagua hata mara 1000. Niko tayari kuzeeka naye. Ujue ni kwa kiasi gani nampenda Ana, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunibadilisha maamuzi.
Ah, mume wangu, popote huko uliko, mimi ni kama nimekosa hapa duniani, ni kama sina mtu yeyote ambaye anaweza kunisikiliza. Huyo mtoto wako ni anarukaruka tu, yaani hata ukimwambia kitu gani hawezi kusikiliza. Nimetengwa mimi, yaani kila mtu ananiangalia kama kinyago, kinyago ambacho kimeisha thamani. Natamani kama ungekuwepo mume wangu uweze hata kunishika na kuweza kunipa farijiko la moyo. Sina mwingine wa kuweza kumwelemea zaidi yako. Ah, jamani, kwa kweli gauni nimelipenda, ni nzuri. Siku hiyo nitafunika, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja, unipunguzie bei jamani, niweze kulichukua. Sina hizo pesa zote. Na ngoja nikwambie, huyo mwanaume ambaye anaenda kumuoa huyo ndugu yangu, nataka anione nikiwa nimependeza, anyong'onyee kwa kuniacha msichana mrembo mweupe, akaenda kuchukua vitu vyeusi ambavyo hata havionekani vizuri. Tafadhali naomba nisaidie kwa hilo.
Anti, mimi pesa yangu nimeshakwambia ni hiyo. Mimi sijali ni wapi unapoenda kulivaa hilo gauni, lakini sio vizuri kwenda kumfanya mwenzako akapata kujisikia vibaya siku ya harusi yake. Sikiliza nikwambie, nenda katafute pesa. Maadamu umesema kwamba harusi ni Jumamosi, naamini kabisa unaweza ukapata pesa, na iwapo ukilikuta basi utalichukua.
Kama hutalikuta basi nitaleta mzigo mwingine, unaweza kuja kuangalia katika mzigo mwingine. Sawa?
Sasa my friend, nitapata wapi pesa nyingine ya kuja kulipia hilo gauni? Si unipe tu, kwani imepungua shilingi ngapi? Yaani hiyo pesa kidogo ndo ya kufanya mimi nisiweze kuondoka na gauni? Basi sikiliza nikwambie, basi hata nikopeshe, mimi nitakuwa nalipa kidogo kidogo. Hiyo Jumamosi nikilikuta limeondoka hilo gauni, jamani, nitafanya nini? Yaani nataka nifike pale watambue mimi naitwa Mansuni Gerard. Mansun.
Maadamu umefanya sana uhitaji wa hilo gauni, mimi nikushauri kitu kimoja. Nenda katafute 100,000 tu uweze kuniongezea. Nitakuwa na faida kidogo, lakini nitakupatia hilo gauni uweze kuvaa. Sawa? Sina kingine ambacho naweza kukusaidia zaidi ya hicho. Ni lazima uende ukatafute pesa ili uweze kuja kulichukua. Ukilichukua kwa bei ambayo hiyo unayosema ni hasara. Nenda kamwambia shemeji, atakuongezea. Ni nguo nzuri kwa kweli, utapendeza. Lakini pia tuna suti za shemeji, tuna viatu, tuna viatu vya kina dada, ili mradi tu uweze kuonekana nadhifu na wa kupendeza.
Jamani, haya basi, ndo uhitaji tena. Umeanza shughuli zako, unataka tena kuondoka hivi? Umejiangalia huko kichwani, lakini uko kama mzee, umenyata. Umeanza tena hmm? Baada ya mimi kukupokea katika ile hali uliyokuwa nayo, tukaamua kukuweka chini na kukuambia kwamba tutakusaidia, unaanza tena shughuli za usiku? Ama kweli wewe kidawa, ushauriki mdogo wangu, wala usaidiki kwa chochote. Ni nani ambaye ataweza kukuambia kitu wewe na kuweza kumsikiliza?
Unajua tatizo lako Flora, unapenda kukasirika sana mapema. Mimi ndo mzee ama ni wewe ni mzee? Kwani kichwa kina shida gani? Si nilipata shida. Sasa yaani nishindwe kuishi vizuri kwa sababu tu nilipata shida katika kichwa? Sikiliza nikwambie, mimi nimechoka kukaa ndani kama utumbo. Wacha niondoke huko nikaonane na watu wengine nisafishe macho. Alafu mimi sijui hata ni kitu gani. Nyinyi ni dada zangu, lakini sijawahi kuona wachumba wala mkiwa mnaolewa. Nitajua ni laana gani ambayo inayowatafuna.
Wewe kama mdogo wetu, ni mchumba gani ambaye alisha kukubalia wewe? Ama ni mtu gani ambaye ulishawahi kumleta hapa? Sikiliza nikwambie, unapoteza muda wako kidawa. Hawa wanaume wanakutumia tu na mwishowe watakuacha hapo bila msaada wowote. Ulivyoumwa vile, kungekuwa kuna mtu wa maana ambaye alikupenda na kukuthamini sana, ungekuta amekuja hapa kukuletea hata matunda. Sijaona mtu yoyote. Haya, wewe uliyekutana na wanaume wengi, umepata faida gani? Mdogo wangu, kuwa makini, utaambulia maradhi.
Maradhi mbona yanatibika dadangu? Kwani sikupata maradhi na nimetibika sasa hivi? Si nimepona? Yaani nyinyi mnataka niishi maisha kilokole, maisha kama ya kwenu ambayo hayajulikaniki mwisho wake ni nini? Awe sio mimi, sio kweli kabisa, mimi siwezi. Na kama hiyo ndio itakuwa sababu ya nyinyi kunifukuza, sawa, nitakaa barabarani. Niseme nini sasa jamani? Lakini mimi kukaa ndani siwezi. Angalia nyinyi wenyewe mlivyopauka, sio wewe, sio yule Ruthi.
Nadhani bado hujajitambua. Siku ukijitambua utaelewa ni nini ninachokisema. Mimi nimechoka kabisa kuweza kushindana na wewe. Hali yangu tu yenyewe imeshakuwa ni changamoto. Umenisikia? Wewe unaweza kufanya chochote unachokitaka. Ni mwanamke jasiri, ni mwanamke shupavu, unapigana na watu wengi. Sina nguvu za kupigana. Niseme tu hivyo. Kama kuna chochote ambacho umekiona kinakufaa, unaweza kuchukua. Nawaza zaidi maisha yangu, sio maisha hapa gerezani. Sitaki kuwa mwamba wa gereza, nataka kuwa mwamba huko nje. Unamwambia nani umechoka? Hebu nenda kanitandikie kitanda huko. Unanipigia kelele yani masikio yangu. Sasa nisikilize nikwambie, wewe si ulikuwa unaleta nyodo wewe? Unaleta nyodo, unapana pua, una nini? Mara bosi, mara kitu gani? Leo umekuwa mdogo wewe. Ulifikiri kwamba ndugu zako watakuja hapa wakiwa wanakutetemekea? Hili ni gereza. Gereza. Lazima kila mtu atumikie kifungo chake. Ungekuwa mwema wewe, ungekuwepo huko nje, ungekuwepo na mapesa sasa hivi, ungekuta wewe ni bilionea huko nje. Mamila, mimi siko hapa kupigana vita na wewe. Huwezi kunielewa. Niko hapa tu kwa sababu kuna watu ambao wanataka kunifundisha adabu, lakini huu sio mwisho wangu. Wewe unaweza kuendelea na mambo yako yote. Kama ni hicho kitanda ambacho unataka mimi nikutandikie, sina shida. Hata chakula changu pia ukitaka utakula, lakini mimi sitaki kabisa kupigana vita. Tafadhali.
Vita ambayo niko nayo katika akili yangu ni kubwa sana kuliko hizi za kutumia nguvu. Napenda sana watu ambao wanasalimu amri. Napenda sana ulivyoanza kujidai vibaya, unaanza kututukana vibaya, ukifikiri kwamba sisi tulikuja hapa eti kwa kupenda. Wewe mwanamke, wewe kuwa na adabu wewe, na huko nje ukute hata ni karagosi tu cha sehemu unapika mama ntilie huko, unahangaika na moshi, unahangaika na kuni, unakuja kujidai hapa milionea. Ungekuwa na hoteli basi huko nje, tupate hata sehemu ya kula.
Nakwambia tena Mama Mangare. Jembe tumelipiga Mama Mangare. Unapiga jembe mpaka vidole vinashindwa kujulikana vipi vya mikono vipi vya miguu. Mama Mangare jamani. Sasa wewe Mama Mangare na uzee huo, unaona hata kiuno chako sasa hivi kimeanza hakipindi tena. Utakuja kuwa mtu wa ajabu Mama Mangare, upumzikege. Alafu mimi sijataka kukuacha. Unaona tulikula mema vizuri na sasa hivi tunakula matunda ya kupiga vibarua.
Yaani wewe unachotakiwa kushukuru ni kwamba nimekushirikisha. Unatakiwa useme kwamba Mama Mangare nakushukuru kwa sababu ulikuwa unakaa na mama yako tu, unasafisha masufuria, unasafisha masufuria, huna kitu cha kula. Mimi ni mzee, lakini watu wakikuangalia mimi na wewe wanakuona wewe umezeeka zaidi. Ni hayo macho tu yamebaki hapo yanamulika mulika kama vile tochi ya mchawi au mwizi. Sasa unatakiwa unishukuru na sio kupiga kelele hapa na pale. Mama Mangare kiuno wewe umri wangu wewe unaujua.
Unafikiri mimi nakataa Mama Mangare? Lakini jembe gumu we. Jembe gumu. Unapiga jembe mpaka unasikia yani kama vichwa vinachanganyika na ubongo. Kichwa changu na ubongo sijui kwa nani anaweza kufungua hilo fuvu akaangalia kama ubongo upo. Mama Mangare we. Yaani tabu tunazopitia, pesa tunazipata kwa shida. Hivi katika Biblia zilisema mwanaume ndivyo apambane.
Sasa kama unaendelea kufuatilia hapo, ungeendelea kukaa nyumbani huko kusubiri yule baba yako mjinga mjinga mlevi aweze kuja kupambana na kuwatafutia chakula. Yeye mwenyewe chakula hana. Mwangalie mpaka amepata sijui ni weusi wa njaa wa ukurutu, sijui amepata vitu gani. Na wewe akaja kazaa mtoto ambaye na weusi wa ukurutu na bado tena shida tu. Wacha hata nisitake kuongea. Kule nyumbani ukienda ukikutana na ule kakani, hana kitu chochote anachokaa. Ni kukaa hapo na kuzogoa na Jamila tu.